Kumaliza mchezo salama na kwa kweli kama nilivyowaambia wachezaji wangu kwamba tunakwenda kucheza mchezo kama nilivyosema mwanzo wa kushambulia, tuhakikishe tunapata matokeo mapema. Kama unaona toka dakika ya kwanza tulikuwa katika goli la opponent, lakini tu utulivu na umakini hatukuwa nao, kwa hiyo tukapoteza nafasi mbili tatu ambazo tungeweza kushika uongozi wa mchezo wa leo. Tuliona wamekuja kudefense sana Biashara, lakini tulikuwa tunajaribu kucheza kwa mapana ili kuwatoa katika lango lao, lakini hawakuweza kutupa nafasi hiyo katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ile kujaa kwa wengi na kutuzuia kwa kuja watu wengi kujaa mbele ya goli lao ilisababisha wachezaji wangu kukosa umakini fulani ambao ulisababisha kama tulivyokuwa na game plan yetu na strategy yetu ni kwamba tutacheza mpira ya kutoka pembeni kuja katikati ili tuweze kuitanua ile beki, lakini tukakosa kipindi cha kwanza utulivu mkubwa ambao tulikuwa tunautaka baada ya kupata nafasi moja mbili tatu. Kipindi cha pili tumekuja tumebadilishana katika mawazo na changing room, naona vijana wameweza kuitikia na kwenda tukaenda kushambulia kama tuhakikishe dakika mpaka 15 tunapata goli. Lakini tumetengeneza nafasi chache kipindi cha pili, lakini tumeweza kutumia nafasi moja ambayo imetusaidia kupata pointi tatu. Kwa hiyo mimi nipongeze timu zote kwa mchezo mzuri, kwa sababu Yanga wamecheza vizuri katika kiwango ambacho mimi kama mwalimu naona kinaanza kuja katika vile ninavyotaka kwamba tucheze mpira lakini wenye malengo. Na Biashara wameweza kutuzuia. Kwa hiyo niwape pongezi kwamba wameweza kulinda vizuri goli lao na tungeweza kupata goli nyingi zaidi ya moja. Tulichokipata ndio tunashukuru Mungu ndio ametukadiria. Kutokana na mechi iliyopita tumeona mapungufu yaliyotokea na ndio mabadiliko angalau tuweza kufanya katika mechi yetu ya leo. Kwamba angalau tuone yale mapungufu. Kuna wachezaji wanaweza kubadili kuwa katika na position hizo na tuone hawa je wanakwenda vipi, wanaziba yale mapungufu ambayo wenzao walikuwa nayo, na imetokea hiyo imesaidia kidogo kwa wachezaji kuwa makini. Kama defense hatukuweza kupata shida sana. Tumeweza kufanya makosa mawili matatu, lakini tukaweza kuziba kutokana na jinsi tulivyojipanga. Kwa hiyo ujipangaji ulikuwa mzuri, lakini bado na insist kwamba pamoja na yote kwamba bado tunatengeneza nafasi hatuwezi kuutilize. Kwa hiyo kama mwalimu huwezi kusema leo na kesho hii kazi, hata Yerusalemu hajajengwa siku moja. Kwa hiyo mimi kama mwalimu sita give up, ni kuhakikisha naendelea kufanya mazoezi na kufanya marekebisho katika sehemu ya umalizaji ili tuweze kupata magoli mengi.